Bana, klabu ya soka ya Al Ahly kutokea pale nchini Misri ambao wapo katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kukabiliana na Simba siku ya kesho Februari ya 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ni kama wameanza kuingia upepo hivi mara baada ya kuanza kutoa visingizio vya hali ya hewa vya jiji la Dar es Salaam na kuweka wazi kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kwa upande wao kutokana na hali ya hewa ya joto lililozidi. Katika mitandao yao ya kijamii wameambatanisha picha za wachezaji wao wakifanya mazoezi na kuandika "We will not able to because in Dar es Salaam it is very hot. The game will be very difficult for us." Wakieleza kwamba mchezo baina yao na Simba utakuwa mgumu sana katika jiji la Dar es Salaam kwa sababu huku hali ya hewa ni ya joto sana. The game will be very difficult, yani mchezo utakuwa ni mgumu sana kwa upande wao. Hii ni picha ambazo zimeambatanishwa Al Ahly wakifanya mazoezi katika uwanja ambao wamekodi jijini Dar es Salaam, lakini wakionekana kustruggle kutokana na hali ya hewa, huku wenzao Simba wakitangaza total war point of no return katika siku ya kesho Februari ya 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. So far ukitizama hii ni changamoto ambayo Al Ahly wanakutana nayo, lakini the same ni advantage kwa klabu ya soka ya Simba ambao wao wamezoea hali hii ya hewa ambayo Al Ahly wanaicomplain. Lakini pia taarifa zinaeleza mbali zaidi kwamba klabu ya soka ya Al Ahly inataka kuomba shirikisho la mpira barani Afrika yani CAF liweze kubadilisha muda huu, na inasemekana kwamba wanapeleka taarifa hiyo katika shirikisho la mpira barani Afrika waweze kubadilishiwa muda mechi hiyo kutokea kupigwa saa 10 iweze kupigwa majira ya saa 1 usiku, kitu ambacho pengine kinaonekana ni changamoto na inaweza ikawa ni changamoto, pengine labda ukubwa wao unaweza kwa favor, tufahamu, ila ratiba zikishapangwa kutokana na muda wa kila eneo inakuwa ni changamoto zaidi kuweza kubadilishwa. Kule nchini Kongo Simba walijaribu kuomba ratiba ibadilishwe angalau iweze kuwekwa majira ya saa 3 za hapa Afrika Mashariki, lakini iwe ni saa 2 za kule nchini Kongo, lakini hawakufanikiwa kutokana na jinsi ambavyo ratiba ilikuwa imeshapangwa, kwa sababu ratiba hizi zinatoa mwanga pia kwa timu nyingine kwenye ile michakato ya kufanya broadcasting, yani matangazo ya moja kwa moja. Kwa hiyo sio mechi pekee hii ya Al Ahly ambayo itafuatiliwa, bali kuna ratiba nyingine ambazo mwenye copyrights za kuonesha michezo anakuwa amekwisha kuzipanga. Kwa hiyo ndo changamoto ambayo Al Ahly watakumbana nayo katika mchezo huo dhidi ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini tunapozungumzia hali ya hewa jijini Dar es Salaam kwa hivi sasa ama kwa hivi leo tunapozungumza, inasomeka kama nyuzi joto 30 mpaka 31 katika majira haya ambayo tunaweza kuzungumza, lakini inapofika mchana joto linaweza kupanda kidogo mpaka kufikia nyuzi joto 32 na kuendelea, kutokana na jinsi ambavyo hali ya hewa ya siku inakuwepo. Lakini kule nchini Misri wao hali yao ya hewa katika kipindi hichi haiwezi kuzidi nyuzi joto 10 na inashuka kutokana na jinsi ambavyo mazingira yako kule nchini Misri. Kwa hiyo unaweza kuona kule ni hali ya hewa ya baridi, wakati huku ni hali ya hewa ya joto sana. Hii ni disadvantage kwa Al Ahly, lakini ni advantage kwa Simba, na tumekuwa tukishuhudia timu zetu hizi zikienda ukanda ule wa magharibi, wamekuwa wakicheza mida ya usiku sana, mida ambayo wao ndio wanaimaster, mida ambayo wao wameizoea, na timu zetu zimekuwa zikistruggle. Hata Simba mara ya mwisho anakula goli 5, mechi ilichezwa usiku na tuliweza kushuhudia wachezaji wakivaa magloves uwanjani na vitu vingine kama hivyo. Hauwezi kuelewa kwa nini mechi nyingine za ligi pale nchini Misri zinachezwa mchana, lakini mechi hizi za Champions League zikija zinawekwa usiku, kwa sababu wanafahamu strength hiyo. Nchi ambazo zinatokea kwenye mazingira ambayo ni ya joto, wakienda kule wana struggle kuweza kucope na hali hiyo ya baridi. Kwa hiyo wanaweza kufika kule na kupata kipigo kutokana na mipango ambayo inakuwa imeweza kuandaliwa. Lakini the same kwa wao wakifanya hivyo, CAF hawabadilishi ratiba kwamba huku hali ya hewa ni ya baridi na hizi timu zimetoka kwenye nchi za joto, basi waweze kucheza mida ya mchana saa 10 jioni ama saa 8 mchana. Hapana, bali ratiba zinaendelea kubaki hivyo hivyo kama jinsi ambavyo zimeweza kupangwa. Kwa hiyo na wao Neno rahisi tu ambalo wanaweza kuambiwa ni watulie na walambe dawa katika mchezo huo dhidi ya klabu ya soka ya Simba ambao utafanyika siku ya kesho Februari 23 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na wajiandae kisaikolojia kupambana tu na hali ya hewa ambayo watakutana nayo. Na so far imekuwa ni changamoto hii kwa sababu Waarabu huwa wanakuja wamelegea sana, yani joto linalegeza sana kuliko baridi, japo hakuna mazingira ambayo yanazoeza kucheza. Kama haujazoea kucheza kwenye mazingira ya baridi, basi ukifika kwenye baridi uta struggle kwa namna yake, japo kwenye baridi unaweza kuongeza zile sprint na kukimbia zaidi ili angalau uweze kupata joto kiasi. Lakini kwenye joto sasa unafanyeje? Kwenye joto ndo unajikuta unachoka mapema, una sweat sana na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaweza kudiscourage usifanye vizuri katika mchezo wako. Kwa hiyo ni changamoto hii ambayo wameanza kukutana nao hawa wajomba kutokea pale nchini Misri, na pengine inaweza ikawa ni advantage kubwa kwa Simba kama nilivyozungumza hapo awali, na mechi kuchezwa saa 10 inaweza ikawapa matokeo mazuri na kuhakikisha kwamba wanaandika record katika uwanja wa Benjamin William Mkapa siku hiyo ya Februari ya 23. Kwa hiyo nafasi hizi ni kwa Simba kuweza kuzifanyia kazi, kuangalia mbinu ambazo Al Ahly wamekuwa wakizitumia, lakini pia kwa wao wenyewe kujipanga vizuri, kwa sababu disadvantage hii inaweza ikawa ni moja kati ya vitu vinavyoweza kuwapa ushindi klabu ya soka ya Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo mambo mengine yote ambayo yanaendelea, updates tutakuwa tunakuletea hapa kutokana na jinsi ambavyo wao watakuja katika mchezo huu. Unafahamu kwamba siku ya leo ya Jumatatu Februari 22 watafanya press conference makocha wa timu zote mbili pamoja na manahodha wa timu zote mbili kuelekea katika mchezo huu majira ya saa 10 jioni katika hoteli ya Serena. Kwa hiyo updates zote kutokea kwenye press conference hiyo, amekizungumza nini Pitso Mosimane, amezungumza nini Didi Gomes da Rosa kocha wa Simba, amezungumza nini nahodha wa Simba, amezungumza nini nahodha wa Al Ahly, basi tutakuletea hapa na we stick to na sisi ili uweze kuendelea kupata updates hizi. Lakini kwa sasa nimekujuza hichi ambacho kimetokea cha Al Ahly kuanza kulalamika, ili hali wao wamefika mapema, wana siku karibu ya tatu jijini Dar es Salaam wakianza kutrain na kujaribu kuzoea mazingira, lakini Waswahili husema shida haizoeleki bali inavumilika, na wamevumilia siku hizi mbili ambazo wamekuwa jijini Dar es Salaam, na wameona wazungumze wazi wazi kwenye ukurasa wao wa Instagram pamoja na Twitter na Facebook kwamba hali sio nzuri, na pengine wakipata kipigo watu waelewe kwamba hali ya hewa haijawa rafiki sana katika viunga vya jiji la Dar es Salaam kutokana na joto ambalo wamekumbana nalo. Nipe mawazo yako, nieleze kitu ambacho wewe unahisi ni sahihi kwa Simba kukifanya kuhakikisha wanapata matokeo. Unahisi hali hii ya hewa ya Al Ahly ambayo wanailalamikia, Simba waitumie kuwapiga ama wabadilishiwe muda wacheze jioni?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.